Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam,
pamoja na ahli zake mtume na sahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukrani zangu za awali, nimshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia sote kwa ujumla wetu, kwanza kwa kuifunga Ramadhani na kukamilika kwake, lakini pia kusherehekea Eid. Zote hizi ni fadhila zake Allah Tabaraka wa Taala, na kwetu sisi ni fahari na ni neema kubwa, ambapo kila mmoja ni vyema akafungua kinywa chake akatamka kalimata shukri, neno la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kama ilivyo kawaida, siku zote ni siku za kumdhukuru Allah, siku zote ni siku za kumwabudu Allah, siku zote ni siku za kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada haina likizo, kama tulivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndivyo ambavyo tunatakiwa tuendelee kuwa. Kama tulikithirisha kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi baada ya kuondoka Ramadhani tunatakiwa kadhalika tuwe hivyo. Tusipofanya hivyo tutakuwa min ubadi Ramadhani walaysa min ubadi Llahi azza wa jalla, tutakuwa ni miongoni mwa wale wenye kuiabudu Ramadhani na si kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa ibada ni kupendelea kuhudhuria katika majlisi za dhikri, katika majlisi za dua. Hii ni moja katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena tunapata faida mbili. Kwanza, tunapomtaja Allah na kumwomba tunaandikiwa thawabu, lakini faida nyingine, Allah anatatua shida zetu. Nafahamu wapo wenye maradhi yamewatesa kwa muda mrefu, kuna wengine wanataabishwa na ugumu wa maisha, wengine wameharibikiwa biashara, kuna wengine wana shida na tabu katika ndoa zao. Mahala hapa ndio mahala pekee pa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo mkunjufu, tukiwa na imani na ikhlasi, tukiwa na yakini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujibu lile tunalolitaka kwake. Kwa ni vyema tukadumisha majlisi hii. Kuidumisha majlisi hii ni kuhudhuria, ni kufika, ndio kuidumisha majlisi hii. Nafikiri jana redioni nilitoa ratiba ya dua zitakavyoendelea hapa kituoni. Tukasema zitaanza siku ya Ijumaa baada salati al-asri saa 10:30, na siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya dua ya kumkum ya Habibi. Kama ilivyo kawaida yetu, kila mmoja anatakiwa kuja na sukari. Baada ya dua huwa kuna maelekezo watu wafanye nini kupitia hiyo sukari. Na hii kwa sababu sukari ni kitu tahiri, ni kitu safi, kinaweza kikasomewa na ikawa sio sukari ya kawaida, isipokuwa ikawa ni sukari ambayo ni dawa inayokwenda kutatua shida zetu. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku ya dua ya kumkum ya Habibi.
kwa ajili ya taalifu alqulubi, kuziunganisha nyoyo za wachumba, nyoyo za mume na mke, lakini mfanya biashara kwa wateja wake, siku ya Ijumaa hiyo. Lakini siku ya Jumamosi pia baada salati al-asri saa 10:30 tutakuwa tunafanya dua liibtali lisihri, kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Na ni vyema basi watu wote wakaja na ndizi. Kuna kawaida baada ya ndizi mtu unaweka nia unakula hapa hapa. Hiyo ni ndizi dawa, sio ndizi ya kawaida, siku ya Jumamosi. Na siku ya Jumapili itakuwa ni asubuhi kama leo hivi. Kwa hiyo kwa wiki tutakuwa tuna siku tatu za kufanya dua. Lakini kadhia iliyoko mbele yetu ni dua ya ngamia. Kuna wengine tunaposema dua ya ngamia wanadhani kuna dua kwenye vitabu ambayo imeandikwa kuwa ni dua ya ngamia. Tunaiita hivyo kwa sababu ni dua itakayoambatana na kichinjwa, na kichinjwa chenyewe atakuwa ni ngamia. Ndiyo maana tumeipa lakabu, yani nickname, tukasema kuwa ni dua ya nini? Dua ya ngamia. Ni kwa sababu ni dua inayoambatana na kichinjwa, kichinjwa ambacho ni ngamia mwenyewe. Mpaka hivi sasa watu waliojiandikisha ni watu 200 na ni watu wachache sana, kwa sababu tunataraji tupate watu 400. Na hawa watu 400 sio shida kuwapata, ni rahisi sana. Ni kwa sababu tu tulikuwa hatujalitangaza jambo hili kwenye redio nyingine. Tumeanza jana. Jana tumeanza kulitangaza Metro FM, na leo asubuhi watu wamefurika wanajiandikisha. Hivi nimetoka huko ofisini, watu wanajiandikisha dua ya ngamia. Kwa hiyo nafasi zilizobaki mpaka jana zilikuwa ni nafasi 200. Na hizi nilikuwa nimeziacha kwa ajili ya hao wengine, kwa sababu tunapotumia Metro FM au Dira FM tunataka na wale wa dini nyingine pia washiriki, kwa sababu ndio wasikilizaji wa zile redio. Sasa na hao ni watu ambao wako makini sana kwenye mambo haya. Yaani ukilitangaza jambo la mara moja tu, mwitikio wake ni tofauti na tunavyotangaziana sisi wenyewe. Kwa hiyo muhimu kwa wale ambao hawajajiandikisha wajitahidi wagombee hizo nafasi 200 pamoja na watu wengine ili kujihakikishia ushiriki wao katika dua ya ngamia. Tumetangaza rasmi tarehe ya dua hii, itakuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, siku ya Jumapili, kuanzia majira ya saa 12 alfajiri. Kwa nini saa 12 alfajiri? Tukisema watu wafike hapa saa 1, lile zoezi la kumshika yule ngamia na kuweka nia litakuwa ni zito. Ndio maana tunataka watu wafike saa 12 hapa. Ngamia atakuwa amehifadhiwa sehemu maalum, watamshika yule ngamia na kuweka manuizi yao. Dua hii ndugu zangu imeitwa Al-Qaharia Wal-Qayyumia. Tusikilizane vizuri hapa. Imeitwa Al-Qaharia Wal-Qayyumia. Kwa nini imeitwa hivyo? Kwa sababu inatokana na majina manne ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la kwanza Al-Ghalibu, na jina la pili Al-Qaharu, na jina la tatu Al-Hayyu, na jina la nne Al-Qayyum. Ndio maana ukaona inaitwa Al-Qaharia Wal-Qayyumia. Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema nini? Anasema walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo mazuri. Ndio ukasikia Al-Qaharia Wal-Qayyumia. Tunaposema Al-Ghalibu, Mwenyezi Mungu ni mshindi. Tunataka atupe ushindi dhidi ya uadui na maadui. Ndio maana tunalitumia neno Al-Ghalibu, atupe ushindi dhidi ya uadui na maadui. Lakini Mwenyezi Mungu Al-Qaharu ni mwenye kuteza nguvu. Tunataka awateze nguvu maadui zetu na uadui. Pia Mwenyezi Mungu Al-Hayyu ana sifa ya kuwa hai, tunamuomba ajalie uhai katika mambo yetu. Lakini Mwenyezi Mungu Al-Qayyum ni msimamizi, Tunataka asimamie mambo yetu, atusimamie katika afya, atusimamie katika mali, atusimamie katika biashara, atusimamie katika kazi, atusimamie katika ndoa. Kwa hiyo ni majina ambayo yamezalisha dua yenye peji 22. Na dua hii siku zote nimekuwa nikieleza, mimi nimepokea ijaza ya dua hii kwa shekhe mmoja anayetokea Yaman katika mji wa Dammaji. Jina lake anaitwa Abdul Qadir al-Mu'tazi. Na ukipewa kitu kwa ijaza, basi mahala popote utakapokifanya kile kitu, wale utakaowafanyia watapata majibu yao haraka sana, kwa sababu umekabidhiwa kitu kwa ijaza. Dua hii maandalizi yake kama nilivyosema, wewe jiandikishe kwa sadaka shilingi 10,000. Ukijiandikisha utapatiwa karatasi tatu. Hizi karatasi tatu zimeandikwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika Suratul Kahfi, ni aya ya 18. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawazungumza watu wa pangoni waliofishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka kadhaa. Anasema watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimali. Watu wa pangoni ulikuwa ukiwatazama utadhani wamelala, lakini kumbe wapo macho, nasi tukiwageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Tuheshimiane mzee. Aya hii imeandikwa kitaalamu, inazo mimu tatu. Mimu ya kwanza iko kwenye neno watahsabuhum. Hii mimu imepewa jedwali, na mimu ya pili inapatikana kwenye neno wanukallibuhum, pia na yenyewe imepewa jedwali, na mimu ya tatu iko katika neno wadhata shimali, neno shimali, pia na yenyewe imepewa jedwali. Wataalamu kwa nini wameelekeza aya hii iandikwe kwa sura hii au kwa mtindo huu? Kwa sababu katikati ya zile mimu unatakiwa uandike shida zako. Kwa mfano, yawezekana ikawa umetaabishwa na maradhi. Kwenye mimu ya kwanza utaandika maradhi yanayokusumbua. Lakini pia unaweza ukawa una ugumu katika mali, utaandika Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya mali. Inawezekana umetaabishwa na biashara haziendi, utaomba kufunguliwa biashara, utaandika hivyo. Lakini pia inawezekana ukawa unahangaikia kazi hupati, utaandika hivyo. Au unahangaikia mume hupati, utaandika hivyo. Au wewe umekuwa ni mtu mchawi anapotaka kujifundisha ule uchawi wake, majaribio anayafanya kwako, unataka hijabu, Mwenyezi Mungu akufanyie kinga, utaandika kinga. Unaruhusiwa kuandika matatizo hata kama ni 20. Na lile jedwali ni kubwa tu, yale majedwali ni mapana sana. Shida zisipotosha kwenye jedwali la kwanza, utaenda katika jedwali la pili kwenye karatasi hiyo, na mpaka lile jedwali la tatu. Na ujitahidi sana kuandika kwa mukhtasar ili matatizo yaenee. Kuna mtu mwingine kaja akaniambia, matatizo yangu hayakutosha. Wewe uliandika maelezo. Andika kwa mukhtasari ili shida zako ziweze kuenea humo. Lengo la kuandika shida zako katika mimu, tunataka tuwalaze maadui, lakini tuulaze ule uadui, lakini tuwapindue maadui zetu na kuwageuza namna tutakavyo, na Mwenyezi Mungu atupe ushindi dhidi ya uadui pamoja na maadui. Kwa hiyo utapatiwa hizi karatasi tatu pamoja na kadi yako. Cha kutunza itunze kadi, zitunze hizo karatasi. Tarehe 5 hiyo mwezi wa 6 mapema 12 alfajiri, andaa kitambaa cheupe kidogo tu ambacho kinatosha kufunga hapa kwenye mkono wako wa kulia karibia na bega. Kunja karatasi yako moja vizuri, zungushia kile kitambaa, kisha ukifika hapa katika dua, funga kile kitambaa chenye hiyo karatasi moja kwenye mkono wako wa kulia kwenye huu mfupa panya, kisha nenda mahala alipongamia, mshike kwa mkono wako wa kulia. Tutakuwa tumekukabidhi karatasi itakayokuongoza namna utakavyoweka manuizi. Utasema, e Mwenyezi Mungu, ninakuomba umfanye ngamia huyu Awe fidia kwangu mimi kwa matatizo nilionayo. Unaruhusiwa kutaja matatizo yako yaliyoandikwa kwenye karatasi hiyo iliyokuwa kwenye ulioifunga kwenye mkono wako wa kulia, na unaweza ukaongeza na matatizo mengine, unaruhusiwa. Kwa hiyo utasema na kuomba umfanye ngamia huyo awe ni fidia juu ya matatizo nilionayo. Utataja matatizo yako, lakini mwisho utasema nikubalie kichinjo hiki ewe Allah, kwani wewe ni msikivu, ni mjuzi. Ukimaliza hapo, utakuja kwenye eneo hili la dua, utakuwa umebakiwa na karatasi mbili. Karatasi moja utaikunja, utaiweka kichwani. Tulieleza kwa nini inawekwa kichwani, tulieleza kwa sababu hapa kwenye kichwa kuna aina tatu za ubongo ambazo kuna forebrain, kuna middle brain, kuna oblongata ambao unaendelea mpaka kwenye central nervous system. Na jini anapotumwa na mchawi akikuvaa, sehemu ya kwanza anayoelekea ni kwenye ubongo, kwa sababu ubongo ndio unaotafsiri kazi zote unazozifanya wewe. Ukiona una ihtilafu katika mwili, basi tatizo linaanzia kwenye ubongo. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana, ndio maana ile karatasi moja iliyoandikwa watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudu wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal itawekwa kichwani. Karatasi nyingine utaweka tumboni hapa. Wataalamu wanatuambia tumbo ndio mama wa maradhi. Chanzo kingi cha maradhi kinaanzia wapi? Kinaanzia tumboni, kwa sababu tunapokula chakula kinakwenda tumboni, tunapokunywa kinywaji kinakwenda tumboni kwanza kabla ya kuchujwa na kuingia katika mfumo wa damu. Kwa hiyo hata ile sihirul maakuli, uchawi wa kulishwa, uchawi wa kunyweshwa, ukishalishwa ule uchawi, ima umechanganyiwa kwenye hafla, kwenye msiba, kwenye harusi, au mchawi amekupambia ndoto anakulisha, unaota unakula. Uchawi unapoingia katika mwili, sehemu ya kwanza huwa unakwenda tumboni, ndio baadaye sasa unaingia katika njia za damu, na baadaye utasababisha matatizo ya kuua organ. Unaweza ukafeli figo, kongosho, ini, mapafu. Wengi wanadhani kuwa ni matatizo ya kibiolojia, kumbe wakati mwingine ni zile sumu za kichawi. Kwa hiyo chanzo cha matatizo mengi pia ni tumboni. Ndiyo maana hiyo karatasi iliyoandikwa watahsabuhum aiqadha wa hum rukudu wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal utaifunga tumboni. Likishamalizika zoezi hili, kitakachofuatia tutaswali rakaa mbili sunnatil haja. Tutaelekea huku kibla huku, rakaa mbili sunnatil haja. Rakaa ya kwanza kama ilivyo kawaida itasomwa suratil Fatiha. Tukimaliza suratil Fatiha tutasoma washamsi wa duhaha mara tatu. Tutakwenda rukuu, tutarejea hapa, tuta-i'tidal, tutakwenda sijida mbili hizo, tutasimama tena, itasomwa suratil Fatiha, na baada ya suratil Fatiha tutasoma idha zuzilatil ardu zilzalaha mara tatu. Kisha tutakwenda rukuu, tutarudi i'tidali, tutakwenda sijida mbili, tutakaa tahiyatu, tutatoa salamu. Wapo kina mama watakuwa hawana udhu, watakabidhiwa maneno maalum watakayokuwa wakiyaleta wakati swala inaendelea. Lakini wapo ndugu zetu ambao sio Waislamu hawatoswali pia, na wao watakabidhiwa karatasi maalum zenye maneno, watakuwa wanaendelea kusema maneno yale wakati sisi tunaendelea kufanya rakaa mbili. Kwa nini dua yetu inatanguliwa na swala? Mwenyezi Mungu anasema fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako. Na sisi siku hiyo tutaswali na tutamchinja ngamia kwa jina la nani? Kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jawabu lake ni nini ukiswali na ukachinja kwa jina la Allah? Jawabu lake ni nini? Mwenyezi Mungu anasema inna shani'aka huwa al-abtar, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Ukiswali na ukachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Kwa hiyo kumbe swala na ibada ya kuchinja inaangamiza uadui na inakufanya wewe upate ushindi dhidi ya maadui. Hii ni Qur'ani, sio maneno yangu. Allah anasema fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako au kwa ajili ya Mola wako. Ukifanya hivyo, inna shani'aka huwa al-abtar, hakika adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Tunaposema hii dua ni kubwa, ni kubwa kweli. Maandalizi haya yametugharimu, imetuchukua taklifa kubwa kuweza kufanya maandalizi mfano wa haya. Kwa hiyo tutakapomaliza kuswali tutaleta istighfari mara 100. Kwa nini istighfari? Istighfari inaondoa kila matatizo. Istighfari. Hasan al-Basri tabi'i aliwahi kuijiwa na watu, mmoja akashtakia ugumu wa maisha. Hasan al-Basri akamwambia istaghfirillah, ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika maisha, nenda ukalete istighfari. Akaja mwingine akashtakia umaskini. Hasan al-Basri akamwambia istaghfirillah, nenda ukalete istighfar. Akaja mwingine akasema ud'u Allah an yarzuqani waladan, niombee kwa Mwenyezi Mungu aniruzuku mtoto, mimi ni tasa sizai. Hasan al-Basri akamwambia istaghfirillah, nenda ukamuombe msamaha ukalete istighfar. Kuna mwingine akaja tena washaka ilaihi jafafa bustanihi, akashtakia ukame wa bustani yake, mvua hazinyeshi, mimea inakufa. Hasan al-Basri akamwambia istaghfirillah, nenda ukamuombe msamaha Mwenyezi Mungu. Wale waliokuwa wamekaa na Hasan wakamuuliza Hasan al-Basri, ataka rijala yashkuna anwaa fa amartahum kullahum bil istighfar, watu wamekuijia wanashtakia aina tofauti za matatizo, lakini kila mmoja umemwamrisha alete istighfari. Matatizo yanatofautiana, lakini ufumbuzi ni wa aina moja. Kwa nini? Akasema hayo sio maneno yangu mimi, isipokuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana ndani ya Qur'ani kupitia ulimi wa Nabiullahi Nuhu. Watu wa Nuhu walipokithirisha kufanya uharibifu, Nuhu aliwaambia istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, muombeni msamaha Mola wenu, hakika Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Mkimuomba msamaha, yursilis samaa alaikum midira, atakuleteeni mvua kwa wingi. Kumbe yule alioshtakia ukame wa bustani atapata faraja kwa kupata mvua kwa sababu ya istighfar. Ndio ile yursilis samaa alaikum midrara, atakuleteeni mvua kwa wingi. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, na atakupeni mali nyingi na watoto wengi. Kumbe hata yule ambaye alikuwa hazai na yule aliyekuwa anashtakia ugumu wa maisha, kwa istighfari atapata kizazi. Mwenye ugumu wa maisha Allah atamfungulia milango ya mali. Istighfari hiyo ndiyo maana kabla ya dua yetu tutaleta istighfari mara 100. Tukishamaliza kuleta istighfari mara 100, tutamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaambiwa kupitia salatu ala nabi tanhallu bihi al-uqad, mafundo ya kichawi huwa yanafunguka. Kama ulifungwa mafundo ya kichawi, kupitia salatu ala nabi peke yake yale mafundo ya kichawi huwa yanafunguka. Lakini tunaambiwa watuqdha biha alhajat, na kupitia salatu ala nabi shida za watu zitatatuliwa kupitia salatu ala nabi. Watanfariju bihi alkurabu, na kupitia salatu ala nabi matatizo ya watu yatapata faraja, watu watafarijika kupitia salatu ala nabi. Na ndiyo maana kabla ya dua tutamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Kisha baada ya hapo tutaelekea kibla huku, maana tutakuwa tumeelekea kibla huku. Tunachokifanya tutasema ya Ghalibu, ya Qaharu, ya Hayyu, ya Qayyum. Tutasema mara 100. Tukimaliza tutageukia upande huu, ya Qaharu, ya Hayyu, ya Qayyum mara 100. Tukimaliza tutageukia upande huu, tutasema ya Hayyu, ya Qayyum, ya Ghalibu, ya Qaharu mara 100. Tukimaliza tutaelekea huko, tutasema ya Ghalibu, ya Qaharu, ya Hayyu, ya Qayyum mara 100. Tukimaliza tutarudi kuelekea kibla. Kwa nini tunaelekea kibla mara mbili? Tunaambiwa inna khairal majalisi mastuqbila alqibla. Mkao mzuri ni ule ambao mtu amekaa hali ya kuwa ameelekea wapi? Ameelekea qibla. Ndio mkao uliokuwa mzuri, ndio mwelekeo wetu sisi Waislamu. Tutakapoelekea qibla, tutaifungua sasa ile dua inayoitwa Alqaharia Walqayyumia, tutaifungua. Tukishamaliza kuifungua, tutafika mpaka hatua fulani, tutarudi kuelekea kama tulivyo hivi sasa. Dua itaendelea, itafikia wakati ngamia anakwenda kuchinjwa sasa. Yule ngamia akichinjwa, wakati sisi tunamalizia dua, nyama yake itakatwakatwa, itawekwa kwenye package maalum. Kila aliyoshiriki, kila aliyo na kadi atapatiwa ile nyama kwa ajili ya kwenda sasa kuitumia. Na nyama ya ngamia, ndugu zangu, ina faida kubwa sana. Kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia redioni, nadhani wameweza kustafidi, wamefaidika sana kwa kujua faida zinazopatikana kupitia nyama ya ngamia. Na hapa nitazitaja faida. Kwanza, utakuwa umefaidika na dua, lakini pia utafaidika kwa kupata nyama ya nini? Nyama ya ngamia. Sasa hii nyama ya ngamia itakuwa ina vitu viwili muhimu. Kwanza, nyama yenyewe ni dawa. Ukiachilia mbali ule udawa wa nyama ya ngamia, pia imefanyiwa kisomo mara mbili. Kisomo cha kwanza, wewe mwenyewe umekwenda kumshika yule ngamia. Ulipomshika ukasema, Mwenyezi Mungu, hii ni dua. Mwenyezi Mungu, mfanye ngamia huyu awe ni fidia kwangu kutokana na matatizo nilionayo. Umetaja matatizo yako. Kwa nini ile nyama isiwe fidia ya matatizo ulionayo? Itakuwa ni fidia kama unaruhusiwa kuyasomea maji na ukanywa na ukapona, ukajipaka nuksi zikaondoka. Maji na nyama ya ngamia ni vitu ambavyo havitofautiani. Maji ni kitu tahir na nyama ya ngamia ni kitu tahir, tena ni halali, tumehalalishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kula. Kwa hiyo dua ya kwanza, yule ngamia umemsomea wewe mwenyewe kwa kumshika, tena ikiwa imeambatana na ile karatasi iliyoandikwa watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal. Hiyo ni dua ya kwanza. Lakini dua ya pili ni hii Al-Qaharia, ambayo umeelekea pande zote za dunia kumuomba Mwenyezi Mungu akuondoshee shari zilizoko mwilini mwako ambazo zimetokea upande huo ulioelekea. Lakini kheri yoyote iliyoko upande ule Allah akupe wewe. Umefanya hivyo kwa kuelekea pande zote za dunia. Lakini ni dua ambayo imetanguliwa na rakaa mbili sunnatil haja, ni dua ambayo imetanguliwa na istighfari, ni dua ambayo imetanguliwa na salatu ala nabi. Dua hii pia inakwenda kwenye huyo ngamia. Kwa hiyo nyama ya ngamia itakuwa ni dawa maradufu. Umesoma we mwenyewe dua, lakini pia tumesoma Al-Qaharia wal-Qayyumia. Nyama ya ngamia ina faida sana, na hapa nitataja tu kwa ujumla vitu ambavyo anavyo ngamia vina faida kwa mwanadamu. Nyama ya ngamia yudhhibu humma radai, tunaambiwa inaondosha zile homa za mara kwa mara. Na haya sio maneno yangu mimi, hata ukiingia Google ukaandika fawaidu luhumil ibli, faida ya nyama za ngamia, watakuletea faida zake. Faida ya kwanza, yudhhibu humma radai, inaondosha homa za mara kwa mara. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, yuqawi albadani, nyama ya ngamia inaupa nguvu mwili. Faida ya tatu, yudhhibu urqanul aswad, homa ya manjano kama unayo inaondolewa. Na homa ya manjano imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna homa ya manjano inayomfanya mtu macho kuwa ya njano na mwili kubadilika rangi kuwa ya njano. Lakini iko homa ya njano inamfanya mtu kuwa mweusi, macho kuwa meusi. Kwa hiyo ukitumia nyama ya ngamia kama tutakavyokuelekeza siku hiyo, inaondosha kama una tatizo hilo. Lakini kwa yule ambaye akikojoa anawashwa, ukitumia vizuri nyama ya ngamia kama tutakavyokuelekeza, inaenda kuondosha mwasho huo. Kwa hiyo hata magonjwa ya zinaa sasa yanaingia hapa, UTI sugu zitaingia hapa, matatizo chungu mzima. Lakini faida ya tano, wapo wenye allergy. Situmii kitu fulani, nikitumia kitu fulani mimi nakuwa hivi na hivi. Allergy itaondoka kupitia nyama ya ngamia. Tutakuelekeza na wewe mwenye allergy utatumia vipi.
Lakini tunaambiwa yualiju awrama alkabidi, nyama ya ngamia ikitumiwa kama tutakavyokuelekeza inaondosha mavimbe kwenye ini, ugonjwa ambao hautibiki hospitalini. Sio maneno yangu mimi, wanaeleza Google na wamefanya research. Lakini pia inatibu bandama. Wal ahsan, na ilokuwa bora zaidi, aklu lahmi al-ibli ma'a labanihi, ni mtu kuila ile nyama ya ngamia pamoja na maziwa ya ngamia. Ukila nyama ya ngamia na maziwa ya ngamia ina faida kubwa sana. Lakini tunaambiwa idha aghlaita baulahu, ukiuchemsha ule mkojo wa ngamia, ukiuchemsha ukanywa, unakwenda kutibu magonjwa unayoyajua na usiyoyajua. Ule mkojo wa ngamia. Yaani wewe ukaondoa kile kinyaa, ukachukua ule mkojo, nenda kauchemshe, halafu kunywa. Niambie kama ulikuwa na maradhi yanakusumbua. Una faida kubwa. Kwanza uone kwamba huyu ni mnyama wa ajabu sana. Mnyama anakula minyaa, jaribu wewe mwanadamu kale minyaa. Nenda ukale minyaa wewe. Kwanza utahara, lakini ule mnyaa ukifika tumboni, ule utumbo sijui utakuwaje, utagandamana huko. Nenda kwa sababu ya kufa. Lakini ngamia anapiga zake tu. Ndio chakula chake, ndio anakipenda sana. Ukimletea majani mengine yapendi. Kwa hiyo kama mnyama anaweza kula mnyaa ambao una madhara lakini yeye asidhurike, ina maana vitu vyake vinakwenda kuua sumu ambazo ni hatari kwenye maisha ya mwanadamu, lakini kuponya maradhi ambayo ni mengi. Kwa hiyo tunaambiwa idha aghlaita baulahu, ukiuchemsha ule mkojo wake ukanywa, unakwenda kutibu magonjwa mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Na kunywa mkojo wa ngamia si jambo baya. Mtu anaweza akasema unakunywa najisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha tena katika hadithi sahihi inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Mtume anasema alaikum bil albani al-ibli wa abwaliha, jilazimisheni sana kunywa maziwa ya ngamia na mikojo ya ngamia. Fa innaha shifaun wa dawau, hakika maziwa ya ngamia na mkojo wa ngamia ni ponyo na ni dawa. Maneno haya yanatamkwa na Mtume, Mtume ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, hatamki kutokana na matamanio ya nafsi. Analolitamka Mtume ni wahi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatumlazimishi mtu anywe mkojo wa ngamia, ni shida yake mwenyewe. Ukiona mimi shida zimenielemea nafaa kunywa, utafanya hivyo. Lakini ukiona wewe una kinyaa huwezi kunywa, basi tena. Kuna mmoja mimi kaja ananibembeleza sana, Sheikh, naomba mkojo wa ngamia. Yeye anajua faida yake. Nikamwambia wa nini Sheikh bana, mimi nikishakosa huu mkojo sijui kama nitaupata tena. Anataka akachemshe anywe tu. Wenye kujua faida hizi. Sisi hatukwambii unywe, na kwanza utaupata wapi? Unakingwa, tunaona kama dhahabu hivi. Na unahifadhiwa. Na sehemu ambazo tumehifadhi mkojo wa ngamia pametiwa kufuli na kuna ulinzi wa hatari. Kwa hiyo Mtume anatufundisha maziwa ya ngamia, mkojo wa ngamia unatibu. Lakini tunaambiwa idha aghlaita baulahu ma'al harmal, ukiuchukua ule mkojo, tusikilizane, ukiuchukua mkojo ukauchemsha ukachanganya na dawa inayoitwa harmal. Hii dawa ukienda duka la dawa za kisuna ukasema naomba harmal, wanakupatia. Ni dawa ipo hata hapa Mwanza, harmal. Ukichukua harmal ukachanganya na mkojo wa ngamia ukachemsha, wala takhta al-arjula mutaallima, ukapaka ile miguu inayouma, miguu inayowaka moto, miguu iliyovimba, miguu ambayo ina ganzi, ukapaka kwa kuchua. Tunaambiwa sakana mujarab, matatizo hayo yataondoka. Kama miguu inauma hutosikia tena, una ganzi hutopata ganzi, miguu imevimba itarudi katika hali yake ya kawaida. Ukichukua mkojo wa ngamia na harmal ukachemsha ukapaka katika miguu. Lakini pia tunaambiwa maziwa ya ngamia yanfa'u min almaradhi sukar, wale wenye maradhi ya sukari kama vile mimi hapa, ukitumia Watu wanashangaa kusema mimi na maradhi ya sukari. Sukari inapona. Mimi nimejitibia sukari, nikienda kupima sasa hivi iko 5 na mnaniona afya yangu. Kwa hiyo usikate tamaa wewe mwenye sukari. Sukari inafanya nini? Inapona. Ilifikia hadi mimi imenipiga sukari time fulani nikawa navaa miwani ndio nasoma dua. Nafikiri mlishuhudia kipindi fulani. Lakini leo nimetumia dawa, dawa zipo jamani. Ukielekezwa dawa tumia. Leo mimi sina sukari tena. Na walillahi alhamdu, na wanawake wengi. Na hakuna anayechepuka hata mmoja. Sababu dawa ninazijua alhamdulillah. Kwa hiyo dawa zipo, wala usikate tamaa. Dawa zipo, usikate tamaa. Kwa hiyo ukitumia maziwa ya ngamia tunaambiwa yanfa'u min almaradhi sukari. Yanatibu maradhi ya sukari. Kwa nini? Kwa sababu maziwa ya ngamia huwezi ukatoa samli, huwezi ukatoa siagi, huwezi ukatoa cream, hayana mafuta. Mara nyingi watu wa sukari wanazuiliwa vitu vyenye mafuta. Kwa hiyo imefanyika research, ukitumia maziwa ya ngamia wewe mwenye kisukari unapona. Wayusaidu almafasil, lakini pia yanatibu maumivu ya viungo. Lakini kuna kitu kinachoitwa ba'rul ibli, mavi ya ngamia. Ba'rul ibli, mavi ya ngamia. Unaweza ukalifanya kuwa ni fusho kwa mtu mwenye degedege, unaweza ukafanya kuwa ni fusho kwa mtu mwenye kuanguka kifafa, unaweza ukalifanya kuwa ni fusho kwa mtu mwenye mashaitani, unaweza leo yanazagaa tu pale, wanayatazama mavi ya ngamia, hawana habari nayo, watu hawajui faida zake, maskini ya Mungu. Lakini Tabora mpaka tulikuwa tunafanya kuwazuia watu ni kuokota tu yale mavi ya ngamia. Na Kigoma kule, Kigoma alikuwa anafuata yule ngamia kwenye ile zafa, tumeshuhudia wanamfuata nyuma, akinya tu anachukua yale mavi, kwa sababu anajua faida yake mavi ya ngamia. Lakini pia mavi ya ngamia, mwenye tatizo la damu, kutoka na damu puani, ukijifukiza ile damu inakata, hautotoka tena, inapona moja kwa moja. Ule mguu wa ngamia ule ukiuchukua vizuri, ule mfupa ule wa ngamia, tusikilizane jamani, msiongee huko. Ule mfupa wa ngamia, ule mguu wake ukiuchukua, mwanamke ambaye hazai ukimfunga kiunoni katika kile kipindi cha ovulation. Ovulation ni kile kipindi, zile tarehe za hatari zile, akashiriki tendo la ndoa na mume wake, tunaambiwa fa innaha tahmal biidhnillahi ta'ala, atapata ujauzito kwa idhini ya Allah. Wamefanya research wale, ule mguu wa ngamia. Lakini ile nundu ya ngamia, ile nundu ya ngamia ile huwa inatoa mafuta, na yule ngamia wa Tabora tumefanikiwa kuyayusha mafuta yake, na ndio tutakayoyatoa hapa kwa watakaoyataka. Ile nundu ya ngamia ile mafuta yake yaqta'u damma wa yukhallisu rahima wa yaqta'u albawasir. Yule mtu anayetokwa na damu mfululizo kama ni mwanamke, lakini kwa mtu mwenye bawasiri na mtu ambaye anahitaji kusafisha mirija ya uzazi na female reproduction kwa ujumla, mafuta ya ngamia yanatumika sana. Ile nundu ya ngamia, sababu ndio inayotoa mafuta. Lakini mafuta haya ya ngamia pia yanatibu magonjwa mengi, kwa sababu ni mudhadatul hayawi, mafuta ya ngamia. Pia kwa mtu mwenye bawasiri tutamwelekeza achukue mafuta ya ngamia achanganye na nini kwa ajili ya kuondoa ile bawasiri. Yana faida nyingi, sio siku yake kuzungumza mafuta ya ngamia yana faida gani, kwa sababu mbele yetu kuna dua. Lakini tunaambiwa idha sukhina lahmuhu, nyama ya ngamia ikichemshwa, waudhi'a fihi thumu walbasal walfilfil, kukawekwa ndani yake kitunguu saumu, kitunguu maji na pilipili. Kama wewe huna madonda ya tumbo unaongeza na pilipili. Yusaidu fi bina'il bait, inamsaidia mwanamume kupata nguvu za kiume na kuperform vizuri katika tendo la ndoa. Kadhalika inarejesha ladha ya tendo la ndoa na kuondoa maumivu kwa mwanamke, ili na yeye awe mzuri katika tendo la ndoa. Nyama yake ikichemshwa, kukatiwa kitunguu saumu ndani yake, ikatiwa kitunguu maji, kaweka na pilipili, ukanywa, inakusaidia sana wewe katika nguvu za kiume, inaondoa hilo tatizo, lakini mwanamke kupata ladha na kutokupata maumivu.
Na hii nyama ndio tutakayoigawa siku hiyo. Wewe utakwenda utachukua kitunguu saumu yako, utachukua kitunguu maji na pilipili, utachemsha vizuri, utatumia. Lakini huipati nyama hii mpaka uwe na kadi. Huipati mpaka uwe na kadi, na kadi jiandikishe. Na tunataka watu 400, hatutaki zaidi ya watu 400. Tuna watu 200. Siku hizo zilizobakia ni chache sana, zitafutwa hizi nafasi hizi. Lakini faida nyingine, yule ngamia ana kwato za ndani. Kuna kwato za nje na kwato za ndani. Ukichukua zile kwato za ndani ukasaga ule unga wake ukatia kwenye maziwa hata ya ng'ombe au ukatia kwenye supu yoyote ile, kama we ni mume huna nguvu za kiume, inakusaidia, unapona. Ni mwanamke huna ladha ya tendo la ndoa, unapata maumivu, inakusaidia. Unga wa kwato za ngamia. Hii ni faida ya nyama ya ngamia, lakini kile alichonacho ngamia. Sasa kuna mama kaniuliza hapa, maziwa ya ngamia tunayapataje? Utayapata kwenye mchanganyiko wa mafuta ya ngamia, kwa sababu tuna uzinduzi pia wa mafuta ya ngamia, mafuta ambayo yatakuwa yana vitu sita. Kitu cha kwanza ni mafuta yenyewe, lakini kitu cha pili, kwenye mafuta ya ngamia kuna nyama ya ngamia ambayo imekaushwa, ukasagwa, ule unga umeingia kwenye mafuta ya ngamia. Lakini pia maziwa yamekaushwa kitaalamu, umepatikana unga umeingia kwenye mafuta ya ngamia. Lakini pia zile kwato za ndani tumesaga unga wake umeingia kwenye hayo mafuta ya ngamia, lakini tumeweka kitunguu saumu na kitunguu maji. Kwa hiyo ni mafuta ya ngamia, lakini yana mchanganyiko maalumu. Utaniuliza tumeupataje ule mchanganyiko? Si tumechinja ngamia Tabora, tumekausha nyama yake kitaalamu, tumekausha maziwa kitaalamu, tumeweza kupata kwato zake kitaalamu na mafuta yake. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa vitu sita hii. Mafuta haya yatatolewa kuanzia tarehe 3 mwezi wa 6 na tarehe 4 mwezi wa 6 na tarehe 5 mwezi wa 6. Itakuwa siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Yaani uzinduzi wa mafuta utaanza Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tarehe 3 mwezi wa 6, tarehe 4 mwezi wa 6 na tarehe 5 mwezi wa 6 pale dukani. Na ngamia mmoja tu wa Tabora, usije ukadhani kwamba pisi ni nyingi, ni chache mno. Yule atakayethamini jambo ndio atakayefaidika, atakayewahi. Kwa hiyo pisi tunazo chache sana. Kwa ndani yake kutakuwa kuna mafuta ya ngamia, unga wa nyama ya ngamia, unga wa maziwa ya ngamia, kwato za ngamia, kitunguu saumu pamoja na kitunguu maji. Na utapatiwa kipeperushi maalum kitakachokuwa kinakuelekeza kwa tatizo hili utatumia hivi, kwa tatizo hili utatumia hivi. Kwa vitu vyote hivyo vitapatikana inshallah. Na ni vitu tofauti. Kujiandikisha ni mbali na kupata mafuta ya ngamia mbali. Almuhimu tujitahidi kwa wale ambao tujajiandikisha, baada ya dua tumuone Sheikh Abedi, toa shilingi 10,000 yako, jiandikishe, tunza kadi yako, jaza matatizo yako kwenye karatasi, jitahidi kutufuatilia kwenye redio, tutakuwa tunazungumzia faida zinazohusu dua hii pamoja na mafuta yake ya ngamia. Kabla sijaingia katika dua, nimekuleteni zawadi ya kombe kama mnavyoliona hapa. Mnatakiwa mlichukue kombe hili. Sio kombe la kuacha, ni kombe ambalo ndani yake kuna baraka za Lailatul Qadri. Kama ulichukua kombe huko mwanzoni mwezi wa Ramadhani, lakini hili sasa ndio linakwenda kukamilisha, kwa sababu tumelifanyia kisomo katika ule usiku wa Lailatul Qadri. Kwa nini 21, 23, 25 na 27 na 29? Zile siku za witri tumefanya dua kulifanyia kombe hili. Sasa ni muhimu ulipate. Kama mwezi wa Ramadhani ulikuwa ukichukua leo ukaliacha, wallahi utapata hasara kubwa, utopata faida, kwa sababu ndio linakwenda kukamilisha ile dozi ya mwezi wa Ramadhani. Kombe hili linabatilisha uchawi, kombe hili linafungua vifungo vya kichawi, kombe hili linang'arisha nuru. Usije we mtoto. Kwanza kombe hili linauzwa 2000.
Kombe hili linaondosha maradhi. Kombe hili linaondosha matatizo chungu mzima. Ile 1000 ilikuwa ni ofa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa lazima 1000 ugharamikie kombe, 1000 iwe ni sadaka yako. Kwanza hata Idi hamjanipa mimi, mmenipa sikukuu nyinyi. Si, kwa sababu hamjanialika mimi, nimeondoka wiki moja kabla ya Idi, sijapata mwaliko. Si bora niende Dar es Salaam kwa mke wangu, kwa sababu mke wangu amenialika toka Ramadhani ya kwanza. Kwa hiyo inshallah tunyanyuke na sadaka shilingi 2000 hapa tuje tupate kombe hili inshallah.
Huyu jamaa alikuwa anasemaje? Ngamia kakata kama kaondoka, kumbe muongo.
Tutatoa matumizi inshallah. Moja moja nini? Ukitaka hata tano wewe mwenyewe ni hela yako tu mamangu. Leo huyu kwanza. Hela kwanza ipitie kwa shehe hapo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.